Kule nyumbani mama amesema kadha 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 kadha, akamweleza yale ya nyumbani, akamwambia vyema. Jibu lake haya vyema, lakini hii vyema ni kwamba mfukoni hamna kitu, kwanza amtoe huyu. Akatoka. Alipotoka akainama, alipokuja kuinuka hivi, anakuja kuambiwa, mzee, kuna mgeni hapo nje amekuja, ana shida na wewe. Haya, mwambie apite. Lakini shekhe amevaa vibaya vibaya, mwambie apite, mgeni wangu huyo. Kaingia mtu kavaa pensi mpaka hapa, alafu kavaa t-shirt, lakini kaja na kiboksi fulani kimefungwa tu vizuri, kaja nacho. Alipofika pale shekhe akawatoa watu wote nje, akabaki yeye na mgeni wake, wakaongea walioyaongea, lakini kakabidhiwa kile kiboksi. Yule bwana akatoka. Lakini wale watu wakati wanarudi na khadimu wake, Khadimu Umar, wakati wanarudi wanaambia fungua. Kufungua ndani, mzee, pesa zimejaa boksi mpaka juu. Sasa shekhe akaanza, hii hapa peleka huku, hii peleka huku, hii fanya hivi, fulani alikuja hapa alisema hivi na mpe hii hapa kiboksi kile. Tatizo la nyumbani kwake bado hajalitatua, hela imeisha. Kama ingelikuwa ni mimi ningeanza wapi? Ningeanza kwangu kwanza, kisha tena ndo niangalie mengine. Lakini shekhe ameanza na ya watu kwanza, alafu anakuja kuambiwa shehe, kijana alikuja hapa amesema ndio ndio ndio, haya inshallah khair, barakallah. Anafungua mswala wake hivi, anatoa hapa noti mpya, hii imetoka chini ya mswala hii mpya. Kabla haya, mpe hii apeleke nyumbani. Inapelekwa nyumbani, mambo yanakwenda hivyo. Yule baba alikuwa na hali hiyo, lakini ni nini kilichomfanya mpaka afike kwenye daraja kama hii? Hakuna kingine, moyo wake ulikuwa safi, moyo wake ulikuwa safi, tabia yake ilikuwa safi, hali yake ilikuwa safi, mpaka maongezi yake yalikuwa safi. Mungu naye akamweka mahali safi, kila anachokitaka anapata. Na hapa kwenye istighfari tena, wala usiseme kwake yeye, si ndio sisi alikuwa anatufundisha istighfari, fanyeni istaghfiru mpaka mwezi Rajabu pale mwenyewe anapania kweli kweli, astaghfirullah dhal jalali wal ikram min jamii dhunubi wal atham, amesimamia kweli kweli hiyo, na alhamdulillah tumeishi nayo, na Rajabu hiyo inakuja hapo mbele, haiko mbali sana tena. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba mtu ambaye ameing'ang'ania istighfari, Mwenyezi Mungu kwenye kila dhiki atampa makhraja, na wa min kulli hammin faraja, na kwenye kila tatizo Mungu atampa faraja. Matatizo kwako hayatadumu, yanapita, yapo na yatakukuta, lakini yakikukuta tayari afu inafanyaje? Yanapita. Mungu anakuletea faraja mpaka unasahau lile tatizo lilokukumba. Lakini kubwa hili hapa, warazakahu min haithu la yahtasib, au warizquhu min haithu la yahtasib, na riziki yake mtu huyu itakuwa inapitia upande yeye asiyoutegemea. Sasa sisi katika mategemezi yetu tunategemea mtu awe na ajira ndo atapata riziki, mtu awe na shamba analima ndo apate riziki, mtu atakuwa sijui ana biashara ndo apate riziki, mtu ana familia yake labda ndio wampe riziki, mtu hivyo. Mategemeo hasa ni haya, lakini Mwenyezi Mungu Subhana yeye anaweza kampa mtu riziki kwa njia ambayo asiyoitegemea. Wewe ulikuwa unategemea upewe na fulani, ikawa sio, ukaipata kwa namna nyingine kabisa. Wa fi hadithin akhar, kwenye hadithi nyingine, annahu alayhi salatu wassalam qala, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, wallahi inni la astaghfirullaha wa atubu ilayh. Tena ametumia wallahi, wawil qasam. Mtume ameapa kwa Mwenyezi Mungu, na apa kwa jina la Allah, inni la astaghfirullaha wa atubu ilaih, kwa mimi naomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kutubu kwake. Fil yaum akthara min 70 mara, kwa siku moja zaidi ya mara 70, kwa siku moja zaidi ya mara 70. Huyu ni mtume wa Mungu aliyetakasika, hana kosa, amesamehewa mataqaddama wa mataakhara, lakini bado mtume huyu huyu analeta istighfari, anatubu kwa Mwenyezi Mungu zaidi ya mara 70 kwa siku. Sisi tunatakiwa tufanye ngapi? Zaidi, tena nyingi kweli kweli, kwa sababu matatu tulionayo ni mengi sana. Naam. Wa fi hadithin akhar annahu alayhi salatu wassalam qal, kwenye hadithi nyingine mtume akasema, ya ayuhan nas tubu ila Allah, enyi watu tubieni kwa Mwenyezi Mungu. Sio ya ayuhal mu'minun, ya ayuhan nas, enyi watu tubieni kwa Mungu. Waliokuwa si Waislamu hapa wanasemeshwa wawe Waislamu, ndio toba yao. Walio ni Waislamu wanaambiwa waachane na mabaya yao, ndio toba yao. Wavivu waachane na uvivu wao, ndio toba yao. Sasa wewe muridi umekaa tu mvivu mvivu tu, nyiradi zinakupita hivi hivi, unaangalia tu, wala hujali wala hubali. We kazi yako kupiga maporojo tu yasiokuwa na maana. Muridi wewe unaenda kuyavaa mambo ambayo wewe hayakuhusu kuyazungumza, lakini ndio unadumu nayo mchana kutwa. Sasa hivi kuna neno linapita pita humu, Tundu Lissu. Tundu Lissu limekuwa neno hili kubwa sana, haipiti kutwa nzima, lazima huyu mtu anatajwa, kutwa haipiti. Ukifungua kwenye mitandao tu habari ni Tundu Lissu, basi ujue hapa shetani kishaweka kitu chake hapa, kikuzubaishe akili, uachane na mambo muhimu, ushughulike na habari ya Mkristo huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ayuhannas tubu ila Allah, enyi watu tubieni kwa Mwenyezi Mungu. Fa inni atubu ilaihi fil yaumi mi'ata mara, hakika mimi natubu kwa Mwenyezi Mungu mara 100 kwa siku. Fil yaumi mi'ata mara, kila siku mara 100. Wa fi hadithin akhar annahu alayhi salatu wassalam qala, Bwana Mtume amesema kwenye hadithi nyingine, kullu bani adam khata, wanadamu wote ni wakosaji wote. Wa khairul khata'ina at-tawwabun, lakini bora ya wale wenye kukosea ni wale wenye kutubu. Hawa ndio bora. Kakosea kweli, lakini akawa ni mwenye kutubu, basi huyu mwenye kutubu huyu ni bora kuliko yule ambaye yeye hajishughulishi na mambo ya toba. Waqad ruwiya an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, yamepokewa maneno kutoka kwa Abdullah ibn Abbas annahu qala qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi amesema, halaka almusawifun, wameangamia wenye kupeleka matumaini mbele. Halaka almusawifun, wameangamia wenye kupeleka matumaini mbele. Mfano, mtu akiambiwa tubu, sema ah, mimi nitatubu kesho, mimi bado kijana bwana, mpaka 2030 huko ndo nitaanza mambo hayo. Ah, bado kijana eh? Kuna vijana walikuweko leo hawapo. Hawa wazee hawa unawaona sasa hivi hawa walikuwa vijana, tena walikuwa vijana wazuri kuliko wewe, walikuwa vijana wenye nguvu kuliko wewe, walikuwa vijana handsome kweli kuliko wewe, walikuwa wanatesa kwa wasichana walioko zama hizo.
Lakini leo wamekuwa wazee hawatamaniki. Na wewe ujue utakuwa hivyo hivyo. Na kuna vijana walikuwepo wamekufa ndani ya ujana wao, hawakuutumia ujana. Sasa wewe ndio uko ndani ya ujana, basi ndani ya ujana huu wahi kufanya istighfari, wahi kurejea kwa Mungu, wahi kuyafanya mazuri, wahi kujipendekeza kwa Mungu ili uwe mpenzi wa Mungu mapema. Kullu bani adam khata, wanadamu wote ni wakosaji. Ili neno kukosa hili ni neno binadamu analo tulimempamba, yani hawezi kuliepuka. Utajitahidi wewe kuyakimbia maovu, utajitahidi kuliepuka hili, kuliepuka. Kuna mengine unasababishiwa, kuna mengine yanakuvuruga kichwa, tayari unajikuta umefanya tu bila makusudio. Hivyo leo umefanya hili ukagundua, da, Mungu hapa nimemkosea, ukaambia Mungu nisamehe. Kesho umeamka na jingine, sio lile, lakini imekwenda wewe katika mzunguko wa maisha yako, likarudia tena lile, ima la mwaka jana au la mwaka juzi, umelirudia tena kulifanya. Hili ni jipya, sio lile. Hili ni jipya eh? Ikiwa yale madhambi unayarudia rudia yale yale, utakuwa ni musiru, unadumisha yale madhambi. Ndio Mtume alisema sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye akileta istighfari baada ya kosa, huyu sio musiru. Hilo kalisema Mtume. Kila kosa likitokeza na mtu akagundua kuwa akakosea, basi pale pale aombe msamaha na azimie kuliacha kosa lile. Almusawifu man yaqul saufa atubu, mtu musawif mwenye kupeleka mbele matumaini ni yule ambaye anasema saufa atubu, mimi huenda nikatubia, huenda maki hata hii saufa anapeleka maana mbele kwamba kesho au kesho kutwa au baada ya wiki, baada ya mwezi au baada ya mwaka au nikiwa mzee huko mimi ndo nitaanza kutubia. Wa huwa halikun, mtu huyu ni mwenye kuangamia. Liannahu yabni al-amra, yabni al-amra ala al-baqa, anajijengea jambo lake juu ya kubaki duniani, anaona kama vile ataendelea kubaki tu hapo duniani. Alladhi laysa mufawwidan ilayhi, ni mtu ambaye yeye si mwenye kulitegemeza hilo neno au jambo hilo kwa Mwenyezi Mungu. Fala'allahu la yabqa, na huenda asibaki hapa duniani. Unaweza ukasema hivyo, nitatubia siku fulani, kabla siku hiyo ulioilenga ukawa umetangulia kufa kabla siku bado haijafika. Yabni al-amra ala al-baqai, analijenga hilo jambo la saufa juu ya kubaki duniani. Alladhi laisa mufawwidan ilaihi, huyu ni mtu ambaye si mwenye kuliegemeza jambo lake kwa Mungu. Fala'allahu la yabqa, huenda naye asibaki. Wa in baqiya fa innahu kama la yaqdiru ala tarki dhanbi al-yawm, basi la yaqdiru ala tarkihi ghadan, na ikiwa kama atabaki huyu mtu, basi fa innahu, hakika mtu huyo, kama la yaqdiru ala tarki dhanbi al-yawm, kama ilivyo leo, ikiwa hawezi kuiacha dhambi leo, la yaqdiru ala tarkihi ghadan, pia hatoweza kuiacha dhambi hiyo kesho. Ikiwa leo imemshinda kuiacha, kesho anaiachaje? Lakini dhambi Ikishajitokeza tu iache leo, kesho ikikutokea nyingine pia utaweza kuiacha. Lianna ajizahu ala tarki fil hali, kwani huko kushindwa kwake yeye kuacha maasi leo, laisa illa lighalabati shahawati alayhi, si vingine ila amezidiwa tu na matamanio. Matamanio yamemzidi, kama vile mtu anatamani sana pombe, mwingine anatamani sana sigara, mwingine anatamani sana wanawake, mwingine anatamani mambo yako mengi sana, kuyaacha anashindwa. Ni kitu gani kinamfanya ashindwe? Bighalabati shahwa, yale matamanio yamemzidi nguvu. Anaona kama vile akimkosa Paulina atakufa. Huyu si kiumbe tu kama viumbe wengine. Ukimkosa ni sawasawa tu kama umekosa chakula, lakini utapata muda mwingine. Ukikosa chakula cha halali, akili yako itakupeleka uende kula chakula cha haramu, si ndio? Na vile vile upande huu wa wanawake mfano ni huo huo. Ukimkosa mke wa halali, ndipo hapo mtu anaanza kujipangia za kumpata mtu wa haramu. Hivyo hivyo. Kumbe pale wewe umezidiwa tu na nini? Na shahawati na yale matamanio yako yamekuzidiwa. Usizidiwe nguvu na matamanio yako. Kule kuyadhibiti matamanio yako ndio takuwa yenyewe. Washahawatu la tufarikuhu ghadan, na matamanio yenyewe hayana mpango wa kukuacha wewe kesho. Matamanio yenyewe hayana mpango wa kukuacha wewe kesho. Bal tatadhaafu wa tataakadu bil'tiyadi, lakini yenyewe yanaongezeka tena na tataakadu bil'tiyadi, yenyewe pia yanasisitiza kurudi. I'tiyadi ni ada hiyo, ile ada ya udu ndio hiyo. Falaisati shahawatu allati akadaha al-insanu bil'tiyadi, na hayakuwa matamanio ambayo mwanadamu ameyasisitiza, mwanadamu ameyakokoteza, bil'tiyadi, kwa kuyarudia rudia, kallati lam yuakidha, na kwa sawa kama yale ambayo hajayakokoteza, kwa kama ni kitu cha kawaida. Jana ulifanya, leo umefanya, kesho utafanya, siku nyingine utafanya, mpaka kwako linakuwa jambo lile ni la kawaida, kama sio geni tena, kama ni lile lile tu. Fandhuru ya ahla almajlis, ahlul majlis, chunguzeni, angalieni. Wa ya ahla alinsafi, enyi wenye akili nzuri, angalieni. Idha kana nabiyu alayhi salatu wassalam, ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yastaghfiru wa yatubu, analeta istighfari, anatubu kwa Mwenyezi Mungu. Wakad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, pamoja ni kwamba Mwenyezi Mungu ameshamuondolea mtume wake madhambi yaliyotangulia na yatakayokuja nyuma, yote kamuondolea, lakini bado mtume huyu huyu anaomba msamaha kwa Mungu, anajinyenyekeza kwa Mungu, analia. Siku moja Bibi Aisha alimwambia mume wake, mtu na mke wake bwana, wako huko ndani, lakini bwana yule kamwacha mke kitandani, kainuka anaswali, kaswali kaswali, swala za usiku mpaka miguu inaanza kujaa. Bibi Aisha anamwangalia, mwisho akamwambia, wewe una shida gani? Mwenyezi Mungu kisha kusamehe dhambi zako. Mungu hana shida na wewe, hana ugomvi na wewe. We bado unajitesa tu mpaka miguu inavimba, ni nini? Angalia jibu lake Bwana Mtume, afala akunu abdan shakura, mimi kweli nimesamehewa na nimepewa nafasi kubwa kabisa, lakini pamoja na kusamehewa na kupewa nafasi zote hizo, afala akunu abdan shakura, mimi siwezi sijiweki katika nafasi ya mtu mwenye kushukuru.
Nikifanya hivi maana yake naonyesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa ile nafasi alionipa ya kusamehewa madhambi na kuwekwa kwenye nafasi nzuri. Mtu kama huyu lakini bado anaomba msamaha kwa Mungu na anarejea kwa Mungu mara 100 kwa siku au zaidi. Falladhi lam yadhhar haluhu ughfira lahu am la, na mtu ambaye lam yadhhar haluhu aghfira lahu am la, na mtu ambaye hali yake haijadhihirika, kama kina sisi hali zetu hizi hazijadhihirika kwamba tumesamehewa au bado, hakuna mtu anayejua, hakuna hata mmoja. Wewe fanya utakavyofanya, lakini alafu jiulize, nimefanya haya hivi, Mungu kapokea au amekataa? Upati jibu. Maana yake ni kwamba endelea kufanya. Maana huna hakika kuwa Mungu kapokea au hajapokea. Sasa endelea kufanya ili usilaumiwe na kosa la kutokufanya. Naam, kaifa la yatubu ila Allah, ni vipi mtu hataki kutubu kwa Mwenyezi Mungu Taala? Fi kulli waqtin, kwenye kila wakati mtu hataki. Na hapa kuna jambo kwamba kwenye TV yako ukifungua tu TV, kibonzo cha kwanza kinachokuja kama sio mziki, utakutana na mrembo pale tayari anaanza kusema sema maneno kwa narembua rembua kwenye TV yako, na wewe unaongeza sauti ili umsikie vizuri. Mtihani huo. Lakini unaweza ukakutana na vituko vikubwa kweli kweli. Kabla taarifa ya habari kuna vitu kwanza vinakuja. Wewe unataka taarifa ya habari, lakini kabla taarifa ya habari kwanza unaletewa kwanza vitu vingine vingine kwanza vikutoe katika ile mudi yako ile ya Uislamu, ile mudi ya imani na nini, vile kwanza vikutoe, alafu sasa ndo baadaye watakuletea taarifa za habari na mambo mazuri mazuri. Ni shida iko hapa, panatakiwa toba kila kosa linapotokea. Wala yaj'al lisanahu abadan illa mashghulan bil istighfar, na wala mtu asiufanye ulimi wake kabisa, asiutumie ulimi wake illa mashghulan bil istighfar, ila awe ni mwenye kuushughulisha ulimi wake kwa kuleta istighfari. Wa kaifa la yadhkuru almalika alghaffar, ni vipi mtu hataki kumtaja Mola mwenye kusamehe dhambi, alladhi huwa almunji min adhabi nnar, Mola ambaye yeye ndiye mwenye kuokoa watu na adhabu ya moto. We hutaki kumtaja huyo, unataka umtaje nani? Nani wewe unataka kumtaja? Usipomtaja Mungu ujue utataja viumbe wake. Mungu hutaki kumtaja, aliyekuumba wewe na aliyeumba kila kitu. Wewe unaenda kumtaja Zuchu. Huyu Zuchu wewe Diamond mwenyewe hataki kumtaja, wewe unamtaja. Naam, hadha mulkhisun min majalis al-abrar, maneno haya yametoka kwenye kitabu hiki. Qala alayhi salatu wassalam, idha arada Allahu ta'ala bi'abdihi alkhair, Mwenyezi Mungu akimtakia kheri mja wake, ajala lahu aluqubata fi dunya, umharakishia adhabu yake hapa hapa duniani. Mungu akikutakia kheri, adhabu yako anakumalizia hapa hapa duniani. Utaona unateseka wewe na mambo mbalimbali yanakutesa, yanakusumbua, watu hawakutaki, wanakufukuza kwenye mji. Ukiangalia kosa halipo, kosa langu nini? Naambia toka kwenye mji huu, mtaa huu hatukutaki, we mchawi. Wakati we si mchawi, lakini watu washakuzonga kweli kweli. Hii ni mitihani Mungu anakuadhibu nayo, hataki kukuadhibu huko akhera, anakuadhibia hapa hapa. Wa in arada biabdihi sharra, na pindi Mungu akitaka shari kwa mja wake, amsaka alaihi bidhambi, anamshikilia dhambi zake. Mungu anakushikilia dhambi zako, anaziacha tu, endelea.
Leo umeiba, kesho umetukana, kesho umefanya hivi, kesho umefanya hivi, mara umecheza kamari, hivyo. Mungu anakuhesabia tu, hata yuwafiahu yauma alqiyama, ili aende akamlipe siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu asituhisabie hivi, wala Mungu asituhifadhie madhambi yetu. Mungu atusamehe madhambi yetu, asamehe pia na madhambi ya wazazi wetu waliotangulia. Mwenyezi Mungu awawekee nafasi njema kwenye makaburi yao, waliobaki kuwa hai Mwenyezi Mungu awape afya njema na awape nguvu ya kutenda ibada. Allahumma ghnina bililmi wa zayyina bilhilmi wa jammilna bilafia wa akrimna bittaqwa. Sallallahu.